لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، wale yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ala, na kuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah azza wa jalla. Tunaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa ni katika wacha Mungu. Leo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala tutasafiri na aya iliyoko katika Surat Al-Ankabuti aya nambari 2, ndio itakuwa msingi mkubwa wa hotuba yetu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfik kupata mafuhumu ndani ya aya hiyo, japo inaweza kutupeleka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini katika kutafuta njia tupate ndani yake mawaidha na khutba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Ankabuti aya namba 2 kwamba ahsiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Nimeleta aya hii kwa sababu hapa kuna darasa muhimu sana zinaendelea katika msikiti huu, na Mwenyezi Mungu awabarikie mashehe wanaoendesha darasa hizi. Kuna darasa ya tauhidi, darasa muhimu sana, na kuna darasa hapa tunaipata kabla ya sala ya Ijumaa, kabla ya khutba. Mwenyezi Mungu awajaze kheri mashehe wetu. Na mimi nimeona katika hotuba yetu ya siku ya leo, kwa muda huu mchache, niweze hotuba yangu igusie aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutangazia, anasema ahsiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani na kufikiria watu kwamba an yutraku, tutawaacha tu, an yaqulu amanna, kwa kusema kwao wameamini, wamebeba kalima ya tauhidi katika nyoyo zao, wamesema la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. An yutraku an yaqulu amanna, tutawaacha kwa kudai kwao sisi Waislamu tumekubali Mungu na Mtume. Wa hum la yuftanun, ndiyo kusema kwao la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah iwe ni sababu ya sisi tusiwachunguze kunako hiyo la ilaha illa Allah, tuione imekaa kweli kweli kwenye roho zao hawa watu. Lazima tuwapelekee mitihani, na mitihani ile ni mchujo maalumu wa kutizama kweli hii la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah imekaa kweli kweli kwenye nyoyo yako au imekaa kiwasiwasi.
Wa hum la yuftanun, kwamba ndio tusiwapelekee misukosuko, tusiwapelekee mitihani. Pana. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, tuliwafitini, tuliwapelekea mitihani watu wa kabla yao, wale waliosema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, tuliwapelekea. Na kuna sababu maalum ya kuitizama tauhidi yako hii katika kifua chako, katika moyo wako. Falayalamanna Allahu alladhina sadaqu, lengo ni Mwenyezi Mungu anataka watangazie watu, nyinyi watu muwajue wakina nani ni wa kweli katika imani zao, waliyalamanna alkadhibin, na nyinyi watu mpate kutambuana ni wakina nani ni waongo. Ya kwamba kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi imani huwa anazichuja, hatuachi patupu. Anatuletea jambo la kutizama imani zetu ili sisi tutambuane, kwa sababu kuna watu walipata mitihani wakatoka katika Uislamu wakartadi kwa sababu ya misukosuko na mitihani walioipata. Imani zao zilicheza, ziliyumba. Kwa hiyo Muislamu, kuwa kwako Muislamu, Mungu hawezi kukuacha bila kukujaribu kunako hasa hiyo imani yako. Ni kweli wewe umeniamini? Na hichi ni kipimo Mwenyezi Mungu anatuletea sisi kutuambia hivi, mpenzi wako na rafiki yako wa kweli huwezi kumtambua kwenye raha. Rafiki wa kweli hajulikani kwenye raha, huwezi kumtambua. Unapokuwa una neema fulani, kila mtu ni wa kwako, kila mtu rafiki yako, kila mtu atakusema vizuri, kila mmoja atakusifia, lakini msubiri mtihani ukukute, pale ndio utamjua mkweli ni nani katika hawa rafiki zangu, yupi shoga yangu wa kweli. Ni baada ya mtihani kukufika. Kuna watu walipatwa mitihani wakakimbiwa na wale marafiki wote, wakabakia hata wale ambao hawakuwategemea kwamba hivi huyu kweli ndio atakunisaidia. Sasa utaratibu huo Mwenyezi Mungu anatuambia, ahsiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Tunataka tuwajue wa kweli, Waislamu wa kweli, baada ya mtihani waletee. Wala ya'lamanna al-kadhibin, lakini tuwajue na waongo. Kuna watu wamekutwa wamejaribiwa tayari, wameingia pabaya, wameshindwa tauhidi yao kuisimamia sawasawa, wametetereka tayari, na watu tukatambua kwamba fulani bwana alihitaji alienda kuombewa bwana, akaona amwamini Yesu kwamba ndio Mungu. Na hii mitihani inakujaje? Ukisoma katika sura Al-Anbiya bila shaka ni aya 35, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi, hiyo mitihani yenyewe tunaileta katika design mbili. Wanabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un, kwamba tutawajaribuni kupitia imani zenu kwa mambo mawili. Ima inaweza kuwa wanabluukum bikhairi, kwa njia ya kheri, tukakuletea mali ukawa mtu una pesa, una uwezo, au kwa njia ya shari, maradhi, kufilisika. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, yote ni mitihani. Inaweza kuwa ikaja kwa njia ya nafasi, hali nzuri. Mungu anataka kupima atashkur am takfur, ndio hasa sababu kubwa hiyo kheri iliyokupa, utakufuru ama utashukuru.
Ndio hasa Mwenyezi Mungu anataka kutupima imani zetu katika mambo haya mawili, njia mbili hizi. Kuna watu walipata pesa baada ya kuwa walikuwa hawana kitu tayari, mpaka na mitembeo ikabadilika. Walikuwa wanatembea kimaskini, wakaanza kutembea kitajiri, mpaka mtembeo na kusema na kuzungumza na kuchagua watu maalum, rafiki fulani, watu fulani ndio rafiki zangu, watu fulani sio rafiki zangu. Pesa tayari ishapiga hiyo. Kuna watu walipata madaraka, vyeo, nafasi, na kama vile Mtume anavyosema, watu watatu: mwanachuoni, tajiri, mfalme. Hawa watu wakifanya mchezo na hizi nafasi zao hizi zinawapeleka motoni. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza, hivi vitu vinakimbilia kujenga kiburi. Utamwona mtu kabla hajawa na nafasi fulani fulani, hajawa na mazingira ya ovyo, baada ya kupata tu nafasi na heshima na hivi akibadilika, Mungu anakutizama, anakupima, akuone. Wengi. Sasa kumbe huu ni mtego, Mwenyezi Mungu anakutizama, tizama, anakuletea ima kwa njia ya heri au ya shari. Utafanya nini wewe nikikuletea mtihani wa maradhi kama Nabiullahi Ayub alitoa mtihani wa maradhi, akafilisika, pesa zikaondoka, familia ikateketea, lakini bado tauhidi ikawa pale pale, la ilaha illallah, la ilaha illallah katika moyo wake. Sisi tukijaliwa kidogo tayari imani zimecheza, tumeyumba. Na kuna wengine wakipelekewa heri kidogo, kiburi, dharau. Yote hii ni mtihani. Ndio Mungu anasema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Anasema wazi Surat Al-Fajr aya 15 mpaka 16. Fa amma al-insanu idha mabtalahu, ama huyu mwanadamu tunapotaka kumpelekea mtihani. Tizama Mungu anatangaza, anasema mwanadamu huyu tunapotaka kumjaribu, kumpa mtihani, rabbuhu, mola wake anafanya nini? Akramahu, huwa anamkirimu. Kukirimiwa hapo unaweza kuwa na nafasi kubwa, kupandishwa cheo, ukawa na nafasi kubwa nzuri, mheshimiwa, ukifika watu wote kafika. Wanaamahu, na ukapewa neema, ukawa una furusi pesa. Sasa wewe fayaqulu rabbi akramani, mtu aseme Mungu amekirimu kweli. Usemi kwamba Mungu akupa mtihani. Aya imeanza kusema Mungu amekupa mtihani. Wewe unahesabu ni takrima hiyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu, Mtume anasema inna Allaha idha ahabba 'abdan ibtala. Mungu akimpenda mja wake huwa anampelekea misukosuko. Ima misukosuko hii ije kwa njia ya kheri au ije kwa njia ya mabalaa. Yote kwake Mungu anahesabu mtihani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu, mwanadamu anapelekea mtihani, rabbuhu, mola wake, fa akramahu, anamkirimu. Unaweza kupata kirima nyingi sana. Tukakuona mwenzetu sio wewe tena, sio yule. Wanaamahu, kaneemeshwa. Ukabadilika kabisa shehe. Unaanza kuwakwepa watu taratibu. Unachagua sasa watu wako, marafiki sasa. Watu wako ni watu fulani fulani tu. Na unajisifu. Na bahati mbaya tayari na sifa unajisifu kabisa. Hulu rabbi akram. Mungu kanitukuza. Nyie mnaweza kuwa na pesa kama zao. Kama yule kile kisa katika surati Al-Kahf. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Anaanza kumsifia mwenzake, nina pesa. Wewe una pesa kama zangu. Usichezee bwana. Utakusambaratisha. Unacheza na mtu mwenye hela. Wa amma idha mabtalahu, ama yule anapelekewa mtihani, faqadara alayhi rizqahu, Mwenyezi Mungu akamfinyia riziki yake ikawa ndogo. Sikulalamika. Mwenyezi Mungu anapiga tochi wengine.
Mwenyezi Mungu. Na sisi basi hata siku moja fulani hivi hivi tu piga tochi basi na sisi tutizame hapa, sisi ndio tumekosea nini hapa? Fulani tulikuwa naye tu hivi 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 tu, sasa yuko wapi? Matawi ya juu. Naweza kulalamika. Inachunguzwa tauhidi yako, la ilaha illa Allah imekaaje katika moyo wako. Lakini mbaya zaidi, nipazungumze hapa kwa sababu hotuba yenyewe mada yake huwa ni ndefu kidogo. Nipazungumze hapa. Wengi katika sisi tunapokuwa tumepata, baada tulikuwa katika maisha ya hali sawa na wengine, baada ya kuwa tumepata, bahati mbaya zaidi huwa tunawasahau na kuwadharau hata wale waliotusababisha sisi tupate, na hili ni kosa kubwa. Mwenyezi Mungu anasema wala tansau alfadla bainakum, msije mkasahau fadhila mlizowahi kufanyiana, eti kwa sababu umekuwa ni mtu fulani matawi ya juu ukawasahau hata watu ambao walipata kukusaidia zamani wakati huna, hujulikani wewe nani. Huo ni mtihani mkubwa sana. Tusita tabia baada ya kupata tusahau watu ambao tulikuwa nao katika hali ya kawaida kabla hujapata. Huenda walikupa hata embe shehe, ulikuwa hauna siku una njaa ukapewa kokwa la embe. Usisahau. Na kikanuni ni kuwa hakuna mtu anajifikisha mahala. Ukimwona fulani kafika pale sehemu alipo, kuna watu wamemsaidia. Ndio maana Mtume akasema hivi, tahaddathu bi ni'mati llahi shukra wa tarkuha kufra wa man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Asiyoweza kuwashukuru watu hata Mungu hawezi kushukuru, kwa sababu huyu mpaka hapo mnapomwona alipofika hapo ni watu wamesababisha afike hapo. Sasa huyu mtu mkamwona anaanza kudharau wale watu wenyewe waliomfikisha pale, hujua ana tatizo, kuna shida. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau kule mlikotoka, msisahau wema mliopata kufanyiana zamani. Labda paliingia itilafu fulani fulani, mambo fulani fulani, isiwe ni sababu basi kumbukeni ule wema. Na ndio utaona hii aya wala tansau alfadla bainakum imekuja kuwepo katika aya za mambo ya talaka. Kwa hata kama mnaachana basi isiwe ndio ugomvi wa moja kwa moja, hata kusalimiana, kusemeshana na nini. Kumbukeni kuna mambo mlifanyiana. Lakini mtihani miongoni mwa mitihani tulionayo sisi Waislamu watikitwa hivi, usisahau wale watu waliokubeba beba mpaka wakakufikisha hapo ulipofika, usisahau, ni makosa makubwa. Na hata Mungu amesema wabitaghi fima ataka Allahu daral akhirah katika sura Al-Qasas, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk. Wabitaghi, tafuta, fima ataka Allah, katika yale Mungu aliyokupa. Wewe utajua Mungu amekupa nini, lakini hicho Mungu alichokupa hicho haukipata tu kwa akili zako na nguvu zako, kuna msaada wa watu. Dara al-akhirah, tafuta nyumba ya akhira, tafuta pepo. Lakini tizama Mungu anasemaje, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungo lako duniani. Hakutajwa ni fungo gani, japo unaweza kusema usisahau kula vizuri, kuvaa vizuri, lakini inaweza kwenda zaidi ya hapa. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungo lako duniani, kwa maana ya kwamba fungo lako ni la wale ambao waliokufikisha pale, pia ni fungo lako, kwa sababu wewe huwezi kujifikisha hapo ulipofika. Pia ni fungo lako, mke ni fungo lako, ana mchango wake mke wako mpaka ukafika hapo. Kama sio mke, baba, mama, rafiki, shangazi, ni katika fungo lako. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau japo unakula vizuri, kutembelea vipando vizuri, yote inaingia. Wa ahsin, wafanyie vizuri sana na ufanyie vizuri sana. Lile fungo lako lile lifanye vizuri sana na uwafanyie vizuri sana, sababu inaweza kuwa ni watu.
Sababu Mtume anatuambia wa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Sasa kwa watu sababisha upate nafasi hiyo. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, uwafanyie vizuri na uishi vizuri kama vile Mungu alivyokufanyia wewe vizuri, tena vizuri sana na wewe ufanye vizuri. Kwa hiyo ahsiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Jamani, Mwenyezi Mungu anatutangazia katika sura Al-Ankabut aya namba 2. Msifikirie kwa kusema kwenu la ilaha illa Allah tutawaacheni bila kukupeni majaribu, ima kwenye biashara yako, kwenye familia yako, katika jambo lolote, huenda Mungu atakuletea tu, na ima inaweza kuwa la kheri au la shari. Alafu wakati wa adhana inatoka, ndio wakati wateja wamejaa pia kwenye biashara yako. Mungu akutazama ehe. Sasa hapo utaabudu biashara, utaenda kumwabudu Mungu. Wangapi wanapenda? Ni kheri ile Mungu akuletea, lakini kheri ya mtihani. Anataka kupima, utafunga duka lako kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Anataka athibitishe ile la ilaha illa Allah. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi qulub wal absar, katika sura Nur. Lakini wanaume wa kweli wapo, hawashughuliki na mambo ya biashara, eti kwamba muda umefika wa adhana eti waendelee kuuza, waache kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu. La, hapana, funga duka leo rudi baadaye, aenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hizi imani zetu hizi, Mwenyezi Mungu lazima atupime. Ahsiba nnasu ahsibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablihim massatuhum alba'sa'u wa dharra'u wa zulzilu. Hivi nyinyi mnafikiri pepo? Mungu anatuambia ahsibtum an tadkhulu aljanna, hivi nyinyi kwa akili zenu, mawazo yenu, mnafikiri pepo ni rahisi tu kama mnavyofikiria nyinyi, kwamba mtaingia tu peponi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qabli, wakati bado hamjakutwa na mifano ya wale wengine masahaba wa Mtume Muhammad na mfano wao katika dini hii, walipatwa na ba'sa wa dharra wazulzilu, misukosuko, shida, watu walifirisika kwa dini hii ya Mwenyezi Mungu. Wewe kutoa mia yako mchango unaona tabu, wenzako walifirisika, walikuwa matajiri wakabaki hawana kitu kwa sababu ya la ilaha Mungu aliwatazama. Sasa tusifikirie hii swali nani, imani yetu hii kusema la ilaha illallah inatosheleza tu, hapana, bado inahitajika tuifanyie vitendo. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu bal qulu aslamna walamma yadkhul iman fi qulubikum wa in tuti'u Allaha wa rasulahu. Walikuja watu wa mabedui, tunasema watu wa mashambani, watu wasiofahamu, wakatamka la ilaha illa Allah, wakaja kujifahari kwa Mtume, ya Rasulullah amanna, tumeamini. Mtume akataka kutufahamisha kwamba imani sio jambo dogo. Hii la ilaha illa Allah ina kazi hii. Lam tu'minu, qul lam tu'minu, nyie bado hamjaamini nyinyi. Imani sio jambo la kawaida. Walamma yadkhulu imana fi qulubikum, mpaka hii imani ije izame ikae kwenye moyo yenu, nyoyo zenu. Daraja yake wa in tutiu Allah wa rasulahu, ni pale unapofikia wakati unamtii Mwenyezi Mungu na mtume kuliko kitu chochote. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie hizi darasa zinazoendesha hapa, tusipuuze Waislamu. Darasa muhimu sana, darasa za tauhid, darasa ambayo inaendeshwa na shekhe wetu hapa Imam Mkuu Sheikh Banusa. Darasa muhimu sana, tuzishike, kwani zina faida kubwa sana. Allah tabaraka wa taala yakulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim.
وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Usikum wa usi nafsi bi taqwallahi ta'ala wa ta'ala. Ndugu zangu, tumalizia hotuba yetu kwa kama tulivyoona mwanzo wa hotuba yetu kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kufuata imani zetu bila kutujaribu. Na tumeona katika majaribu Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea kheri ikawa kwako ni mtihani, ama za kukuletea shari ikawa kwako ni mtihani. Na nikazungumzia zaidi ya kwako ni kheri. Watu wengi wamesahau watu waliowabeba kuwafikisha mahala hapo walipofika. Na Mungu anatuambia wala tansau fadla bainakum. Na kuna matatizo, kuna watu wamewasahau mpaka mashehe zao. Kwa nini? Kuna watu wameenda kusoma Saudia, walianzishwa alifu na mashehe zao, wamesoma, wameanzishwa misingi. Baada ya kutoka Saudia kule kataharaja, akirudi yule shehe hana kitu yule, mpaka wengine wamekosa radhi za mashehe zao. Yaani baada ya kupata neema unadharau yule aliyekuanzisha msingi. Haya ni matatizo, haya ni matatizo. Tusiwe ni watu wenye kusahau watu waliopata kutusaidia, na sisi tukapata neema tukawa watu wa juu, watu wakabaki na zile ile hali zao za chini, tukawadharau kwa sababu yeye bado kabaki pale pale. Tutajikuta tunaharibu ibada zetu, na huu sio utaratibu wa Uislamu. Uislamu ni kukumbuka fadhila. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت وسلمت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم رضا الخلفاء الراشدون ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر اصحاب رسول الله محمد وعلى اله وسلم. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. واقم الصلاه ان الصلاه كانت على المؤمنين.